Unaitwa nani?
Naitwa MJ.
MJ kirefu chake MJ ni nickname.
Namaanisha Mwajei.
Nani?
Mwajei.
Mwajei, Mwajuma nani?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Asante sana dadangu. Nimekuona umeshiriki katika hizi mbio za marathon ambazo zinahusika na masuala ya autism. Kwa upande wako wewe, ukizungumzia siku hii ambayo imeadhimishwa kwa marathon, unaiona ni siku ya namna gani?
Yeah, ni siku nzuri sana. Yeah, sababu na vitu vingi tunakuwa tunajifunza na kuna vitu vingi vingine ambavyo tuvijui, tunapata kuvijua hapa hapa zaidi. Yeah.
Okay. Ni mara yako ya ngapi unashiriki labda?
Hii inakuwa mara yangu ya pili. Kwenye hii hapa mbio inakuwa mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili. Upo fit sana.
Yeah.
Kilomita ngapi?
Sina kilomita 10.
Acha bwana, umekimbia kweli?
Nimekimbia, si mtaona nimekimbia.
Umekimbia kweli. Unajishughulisha na mazoezi? Bali na kukimbia, wanao watu wengine mpaka wasikie marathon ndio wakuja.
Yeah.
Wewe unajishughulisha mazoezi?
Hapana, mimi nafanyaga mazoezi, kuna muda nikipata muda nakimbia huko kwenye michanga, uwanjani, beach hivyo.
Okay. Ni mara chache sana wanawake kama wewe kushiriki kwenye mazoezi. Unawashauri nini wanawake wenzio?
Na washauri wafanye mazoezi. Unajua mwanamke anaona ile siku ya kwanza mtu hapa mfanya mazoezi, unaona unaumia, matokeo hayatokei kwa haraka. Hamna kitu ambacho unafanya muda huo huo na unapata matokeo, hapana. Lazima ufanye mazoezi, ujitume ndio upate matokeo.
Okay. Good things take long. Sio hivyo? Kwa kumalizia zaidi ni kuhusiana na masuala ya autism, watoto wenye usonji. Kwa upande wako unazungumzia ni watu ambao kidogo bahati mbaya hawajapata bahati ya kuwa kama sisi, lakini kwa upande wako unawazungumziaje?
Yeah, yani sijui nisemaje, lakini yani niseme tu ni watoto ambao sina cha kusema, wamebarikiwa kwa sababu hivyo vitu waga vinaumiza kuna muda, lakini sasa hivyo unavyotuleta hivi tunapaswa kujua zaidi.
Tuseme wamebarikiwa.
Kuna watu wengine unajua wamefungiwa humo ndani, hawajatolewa kwa sababu wana hicho kitu, wanaona aibu, lakini hamna kitu ambacho kinachoshindikana.
Ndio.
Ukimweka kama sehemu hizi za watu na watu wanapokuja wanaelimisha, inakuwa ni zaidi kujua kwamba ana uwezo wa kukaa na wenzio, ana uwezo wa kusoma na ana uwezo wa kufanya vitu kwa vitendo, kwa sababu akili yake lazima ichangamke yao.
Asante sana Mwajei au MJ.
Haya. MJ.
Asante.
Safi, mambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Trainer SP.
Twini SP trainer.
SP Trainer.
Wewe ni mwalimu wa mazoezi.
Yeah, mimi ni mwalimu wa mazoezi.
Okay. Asante sana. Mbali na hayo yote, tukianzia hapo kwenye trainer, unaweza kutupa umuhimu wa watu kushiriki mazoezi ya kukimbia?
Yeah, umuhimu upo. Tukiangalia sasa hivi afya za watu zimekuwa yani magonjwa yamekuwa mengi, vitu vimekuwa vingi, mavyakula tunayokula sio.
Ndio.
Kuna wengine hawawezi kwenda gym. Tunawashauri wapate muda hata wa kukimbia, kutembea, yanasaidia.
Yanasaidia.
Yeah.
Labda kwa leo, kwa utaalamu wako uliokuwa nao, unaweza kutuambia ili mtu aweze kushiriki katika marathon kama hizi anatakiwa afya yake kidogo iweje? Maana kuna wengine wanahofia akikimbia anaweza akadondoka. Una labda kiutaalamu zaidi, ili uweze kukimbia afya yako unatakiwa iwe katika namna gani?
Uwe tu strong.
Strong.
Usiwe na maradhi maradhi, lakini tunasema kwamba unaweza ukawa na maradhi na pia akaponea kwenye mazoezi huko huko, kwenye kutembea, kwenye kukimbia anaponea huko huko.
Ndio.
Sasa anyways, mazoezi ni mazuri zaidi kwenye kila, yani kuna wagonjwa wanaenda hospitali lakini ambao wafanye mazoezi. Haujaisikia hiyo?
Nimewahi kusikia.
Yeah, kuna wagonjwa wanaumwa lakini anatoka pale anaambiwa kafanye mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni tiba mojawapo.
Okay.
Yeah.
Asante. Ukiangalia kijana kama mimi, unakuta kijana afanye mazoezi, anaenda klabu, anarudi. Kwa mtu kama mimi, unamshauri nini kwa haraka haraka?
Kwanza nikuulize, wewe unafanya?
Yeah, actually mimi ni mfanya mazoezi sana.
Mbona sioni body hapo, sioni.
So unione nilivyokuwa mrefu hivi.
Ah, urefu kitu gani babu?
Sina kitambi, kwa kawaida.
Hiyo sina choo yako lakini mazoezi una. Nikukimbize hapa?
Anakimbia bara.
Kilomita 5 unamaliza?
5 ndo 10 nakimbia 10 kwa dakika 50 naweza nikamaliza.
Muda gani unachukua? Hongera, uko vizuri. Vijana wafanye mazoezi jamani, mambo yamekuwa ni mengi, yani vijana wengi sasa hivi wanakunywa pombe, lakini mimi nachoshukuru sasa hivi Muamko upo wa mazoezi.
Mwamko.
Upo. Upo, watu wanafanya mazoezi. Napenda watu waendelee tu kufanya mazoezi kwa afya. Kama huwezi kwenda gym, sehemu zipo nyingi za kufanya mazoezi. Kuna bichi, unaweza ukaenda ukafanya mazoezi.
Sawa kabisa. Na tukizungumzia siku ya leo ambayo marathon hizi zinaadhimisha watoto wenye usonji, kwa upande wako unazungumziaje?
Ni nzuri kwa sababu nao watoto wetu hao bwana tusiwaeke sana nyumbani.
Ndio.
Unajua nao tukiweka nyumbani kama vile tunawazidisha, lakini wanapotoka hivi wanajichanganya na hivi na watu wanaona, kwa hiyo nao kidogo hata akili inakuwa inachangamka.
Sawa sawa kabisa. Labda ushawahi kupata bahati ya kukutana na watoto na hata kwa training kidogo wasimame, labda twendeni mpaka pale wakarudi?
Bahati hiyo sijapata, lakini natamani siku moja nipate hiyo bahati ya kuwa train, kucheka nao, kucheza nao.
Asante sana.
Natamani.
Asante sana na nikutakia siku njema.
Asante na kwako pia.
Haya, nitajiunga kwenye darasa lako.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.